Mtazamaji, tumeyazungumza mengi, tunaingia katika kipindi chetu cha Lala Salama na tumezungumza sana kuhusiana na tajriba alionayo. Tukazungumza kuhusu masuala ya siasa zilizopo hapa nchini Kenya, lakini pia kuna swala ambalo ningependa tulizungumze sote hivi sasa, manake hayupo kinyang'anyironi peke yake. Wapo waniaji wale, kuna wawili ambao mmoja wa Djibouti, mmoja wa Madagascar. Na ni ukweli kwamba unaambiwa kawaida unapokuwa yaani usimsifu babako ana mbio, msifu na anayemfukuza babako, maanake yeye ndio sababu babako kuongeza kasi. Yule akitulia babako naye atajulikana na mbio. Hawa ambao wapo katika kinyang'anyiro hiki, kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na uhusiano wa kimataifa, unawazungumziaje?
Nafikiri hii ngoma ni baina ya Mheshimiwa Raila Odinga na huyu Mheshimiwa Yusuf Mohamed wa Djibouti. Huyu mwingine Richard Randriamandrato wa Madagascar kwa kiasi amebaki nyuma, na huenda pia akawa na wafuasi wake wachache wanaomuunga mkono, hasa kutoka katika nchi mataifa ya SADC, na uamuzi wao utakavyokuwa hatujui itakuwaje, lakini naona kwamba katika hii kura sioni sana kukiwa na mshindi wa moja kwa moja katika awamu ya kwanza, kipindi cha kwanza. Naona itakuwa ni lazima waende kwa kipindi cha pili, na kupatikana kwa zile theluthi mbili zinazohitajika huenda ikawa ni vigumu. Ndipo unaona waheshimiwa hawa kina Tindi Mwale na wengineo wanaenda kule sio tu kuweza kumshabikia, lakini kuweza kuongezea, kutoa ushawishi kidogo kidogo wa hapa na pale. Na hii karata kisha huwa na uhaini wa aina fulani. Itakumbukwa kwamba katika uchaguzi wa aina hii uliokuwa wa hapo awali, Kenya iliweza kuwa imempendekeza Mheshimiwa Amina Mohamed. Na jambo la kushangaza ni kwamba baadhi ya mataifa jirani kutoka katika jumuiya ya Afrika Mashariki ambao tulikuwa tumewategemea sana waliweza kumruka. Sijui ni kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakuwa na ushawishi wa kutosha au ni mategemeo gani ambayo hakuyafikisha ambayo tutazamia kwamba labda Mheshimiwa William Ruto ataweza kuvikamilisha.
Naam.
Wajua, katika diplomasia mara nyingi mtu hakukatazi moja kwa moja. Watu wanakuambia kwamba tutaona vile tunaweza kukusaidia.
Ni wewe tu.
Hakanushi moja kwa moja, na wakati mwingine pia hawakubali moja kwa moja, lakini wanakuacha mahali ambapo unadhania kwamba huenda wakakupa hizo kura zao. Kwa hivyo kuna masuala ya lugha, mataifa yanayozungumza lugha ya Kifaransa zamani walikuwa wanashawishiwa na Ufaransa, wakati huu wanajaribu kujikomboa na kujinasua kutoka kwa siasa na ule kuwa wanamilikiwa na Wafaransa. Bado wako na huo umoja. Umoja wakati huu sio kufanya vile Mfaransa anavyosema, lakini kuweza kujinasua na kufanya vile wanavyotaka wenyewe.
Kufanya wanavyotaka wao wenyewe.
Hilo huenda likawepo, na ni wakati ambapo na ningependa Mheshimiwa Silvanus azungumzie kiasi kwamba sisi kama Wakenya na serikali ya Kenya Kwanza sasa tunaanza kujipendekeza kama ndio marafiki wa karibu sana wa Ufaransa katika mambo yanayoendelea katika DRC. Tumeweza kidogo kutowafurahisha, kutowaridhisha wenzetu nchi majirani, nchi za Kiafrika, wakati ambapo twachukua kupeana kipaumbele kuzungumza na Rais Macron wa Ufaransa kabla hatujazungumza na ndugu zetu wa hapa Afrika.
Na hilo pia lilizungumzwa na baadhi ya sema kwamba huenda pia likaathiri, likawa na athari fulani katika safari hii ya Jumamosi.
Kwa kiasi huenda vikawa vipo haya matukio yaliyo katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo visije vikachukuliwa ni kama vitu hivi hivi, huenda vikawa na athari zake.
Athari. Naam, kuna kitu ambacho kuzungumza hapa kwamba tumeona picha kwa waniaji wote ili kuonesha wananchi wao kwamba nishaongea na huyu, huyu amesema ataniunga mkono.
Lakini lililopo ni kwamba ni kura ya siri, na nimeweza kuzungumza Barak kwamba anayekupa mkono mkasalimiana kwambia tasimama na wewe, huna uhakika kwamba atakupigia kura kwa sababu ni kura ya siri. Na kwa tuzungumza kuhusu hawa waniaji hawa watatu, ndio maana amesema hata safari yenu kuelekea kule, ana imani ni safari ya kujaribu kutaka kuwashawishi zaidi wale marais kuliko kwenda tu kusimama na kusema tunaenda kumuunga mkono, kwa sababu ni swala ambalo linaweza kubadilika wakati wowote.
Ni ukweli, lakini pia unajua masuala ya kura inalingana pia na ule mgombeaji. Kwa kimombo wanasema the way the candidate has packaged him or herself. Kwa hiyo ukiangalia candidate wote watatu, hata ukiongeza ule aliyekuwa kama Amina Mohamed, utapata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye ni mgombeaji ambaye ako na ile packaging mzuri. Kwa sababu utapata marais wengi ni marafiki zake. Hata kabla hatujafika kwa AU, rais kama wa South Africa Ramaphosa ni rafiki yake wa kisiasa. Rais kama Tshisekedi rafiki yake, Museveni ni rafiki yake, hata Mama Suluhu, marafiki wengi, hata Kagame ni marafiki zake kwanza yani ile personal friend, ndio sasa ikuje kwa mambo ya kisiasa. Kwa hivyo ukiangalia hiyo packaging yake, ako na ile tajriba ya juu sana as compared to these other candidates. Alafu pia ukiangalia hiyo comparison ambayo amefanya kuhusu Amina Mohamed vile alisimama na vile Raila amesimama, hakuna njia yoyote, hata kama ni unataka kucompare, you can compare Amina Mohamed to Raila Amolo Odinga. Stature, vile amepigania demokrasia, vile amesimama urais na zile kura huwa anapata, vile amekuwa hata infrastructural development representative wa AU. Kwa hivyo Raila Odinga is totally exceptional as compared to candidature ya Amina Mohamed. Na pia ule ambaye ni rais sahi wa Kenya na vile anajitokeza kusaidia Raila Odinga na vile anajituma
Najituma.
Naam.
ni tofauti na vile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya.
Alivyo kwa mgombea ambaye alikuwa Amina Mohamed wakati huo.
Yes, kwa hivyo mimi sitaki kudharau candidate wengine.
Sio madharau, sio madharau, lakini
Kwa siasa lazima huwa wanasema never underestimate your opponent.
Lakini unaweka ukiangalia ulivyoainisha unaona kwamba kuna mmoja ana nguvu dhidi ya wenzake, lakini tutasubiri tuone itakavyokuwa Jumamosi.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Kwako kwa waniaji, maana ni muhimu utoe kauli ndio kabla tutamatishe madai ya leo. Ukiona wengi wameweza kuyazungumza, wamezungumza kuhusu kinyang'anyiro cha watu wawili, sema itakuwa kati ya Wajibuti na Wakenya. Kwa sababu ya Madagascar, nasema ukiangalia jinsi kampeni zake zilivyokuwa, ni kama kwamba hazina kasi, huwezi kuweza kuzilinganisha na wale wengine. Na pia ukapewa heko kwamba pia rais aliye madarakani ameonyesha kwa nia na kwa vitendo jinsi ambavyo amesukuma ili gurudumu la kuweza kumfanyia kampeni. Umesema tuseme mzalendo mwenzake, Mkenya mwenzake ambaye ni Raila Amolo Odinga. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Kwanza niseme kwamba wawaniaji wote wa hiki kiti, to the fact ya kwamba wamekuwa cleared, wote wana nguvu ama uzoefu wa kisiasa, pengine international politics, kwa sababu hata yule ambaye ni mwaniaji mkuu, mpinzani mkuu ambaye wametaja kutoka Djibouti, pia ameserve kama foreign minister wa nchi yake na ni miaka mingi. Kwa hivyo anajuana ama anajulikana kote kwenye continent ya Afrika. But vile Baraka amesema, vita hivi vitakuwa kati ya nchi ambazo zinazungumza Kifaransa ambapo tunaitwa francophone na ambazo zinazungumza lugha ya Kimombo, anglophone countries. Yule ambaye anaondoka sasa hivi anatoka nchi ambayo inaitwa Chad na wale kule huzungumza lugha ya Kifaransa. Na ikumbuka kwamba Chad ni nchi ambayo largely ni arid, iko imekauka vilivyo, nchi kubwa sana katika shamba, tuseme, in terms of the land mass,
Sehemu kubwa. Naam, naam.
ni Kenya mara mbili tuseme ama tatu pengine. Ni vile watu kidogo ni wachache, wako sasa hivi milioni 19 ama 20, lakini unaona alitokea akiwa tu hivyo na bado akaweza kupata support zaidi kutoka hizo region, especially hizo za francophone. Yale ambayo Baraka amezungumza juu ya Mheshimiwa Rais wetu Kuzungumza, kujaribu kujionyesha kwamba kidogo anazungumza na maneno anaegemea sehemu ya ile isimu moja ya Ufaransa.
Ile simu aliyoipiga na rais wa Ufaransa iliangaliwa kwa mitazamo.
Nasema kwamba pia unaweza iangalia njia mbili, inaweza pia kuwa strategy, hata kama hizi nchi zinataka kujiondoa kwenye ukoloni mamboleo, bado mizizi yao ipo tu pale sana, kwa sababu wameadapt system zao kwa mazungumzo na nia kweli wanataka kuondoka,
Ukoloni mambo leo.
Naam.
lakini network yao yote bado imetoka kule. Ni kama tu hapa kwetu sisi, network yetu yote ukitoka hapa, hata ukijenga nyumba ile socket unaweka tu ile ilitoka kwenye imetoka kule kwenye Waingereza.
Britain.
So inaonyesha kwamba bado kuna hizo route. Inaweza pia kuwa strategy nzuri, it's both positive and negative ukiangalia sehemu moja kwamba wale hizo nchi ambazo zinazungumza hivyo zinaweza ona kwamba huyu bado anaweza tuelewa kidogo kwa sababu historia yetu imetoka hapo. Lakini pia ukiangalia kura ambazo zilipigwa jana katika commission, infrastructure ilipigwa hizo commission yenyewe, nchi ambazo zilichukua viti vingi ni nchi za kuzungumza lugha ya Kizungu, Kiingereza.
Kiingereza.
Hiyo inaweza kuwa positive na negative. Inaweza kuwa kwamba
Short circuit. Ukileta positive na negative unapata short circuit.
Why nazungumza hivyo? Mbona niseme kwa nini nasema hivyo?
Malizia Silvanus.
Inaweza kuwa inaonyesha kwamba nguvu ipo sana kwenye ile, kwa hivyo wakati huu AUC inahitaji sana Anglophone countries ziweze kushinda, lakini pia inaweza kuwa strategy ya kwamba kusema haya basi nyinyi tumewapea hizi zingine zote, hii ingine basi tu.
Haya hizi
Kwa hivyo tuachie hao.
Tumwachie.
Kwa hivyo hiyo ni challenge kidogo, lakini point ya maana ni kwamba Mheshimiwa Raila Odinga hata kabla ya nchi yake kumsupport, hata kabla ya Mheshimiwa Ruto kuja kumsupport, ni mtu ambaye ana ushawishi sana kwenye Afrika, na kwa hivyo ana network kubwa sana.
Sema kitu.
Shida ni kwamba kura ni siri. Kura ya siri ina ukora sana kidogo.
Kweli.
Na nyinyi mnazijulia za siri, maanake mnazipiga sana.
Tunazijua sana.
Mheshimiwa Barrack Muluka, nasema asante sana kwa kuja studioni.
Tunazijua sana.
Tindi Mwale na Osoro nazijua kabisa.
Lakini tunamtakia, ni vizuri tuseme tunamtakia kila laheri.
Yeah,
Na
Tunataka ashinde na tutachukua outcome yoyote, ashinde asishinde, ni Mkenya mwenzetu.
tunamtakia kila la heri.
Lakini tunashukuru Mungu kwamba amejituma. Kwa hii nayo baba amejituma.
Sema kitu. Shukrani sana Barrack Muluka, daktari, asante sana kwa muda wako kuja studioni. Tawalika wakati mwingine. Tindi Mwale pia vile vile shukrani sana, safiri salama kwenda Ethiopia. Alafu utakuwa tunawasiliana kwa moja kwa moja, uende vizuri.
Ya, nitarejea na ushindi.
Silvanus Osoro anasema yeye yuko hapa, lakini pia moyo wake, dua zake na kila kitu anazielekeza kule kule Ethiopia. Anasema kwanza ni Mkenya, pili ana tajriba, tatu tukipata kiti kama kile kitakuwa na faida sio tu kwetu sisi, lakini bara zima la Afrika. Baadaye nitarudi na taarifa zetu kuu.